Waganga, yule mtu hajapona. Nataka nikwambie, huo msiba leo unaisha.
Amen.
Huo msiba kama yule mwanamke ametokwa damu miaka 12, huo msiba unaisha leo. Huo msiba unaisha leo.
Amen.
Siku ya pili ilikuwa ni Jumapili. Familia nzima ya yule mama tajiri ilikuja ikajaa kanisani hadi mahali pa kukaa hapakukosa, maana kanisa lilikuwa ni dogo, wakajaa mle ndani. Wewe unashindana na Yahweh wewe. Wewe unashindana na Yesu wewe. Unashindana na mbabe. Yule mama akachanganyikiwa, mume wake ameona, shangazi yake amechanganyikiwa, kijana ameona anakula vizuri. Jamani, Yesu akupe nini? Akupe upele uanze kufanya hivi? Akupe upele uanze kufanya hivi? Sema sitaki upele katika jina la Yesu. Sema sitaki upele katika jina la Yesu. Nataka mtu mmoja ambaye hataki upele, weka mikono namna hii. Sema sitaki upele katika jina la Yesu. Sema sitaki upele katika jina la Yesu. Sema nakataa upele, nakataa upele katika jina la Yesu. Nakataa laana katika.
Laana.
Hebu njoo wote sasa tukatae hizo laana, mikosi yote. Kimbia mtu wa Mbeya. Njoo mtu wa Mbeya. Njoo mtu wa Mbeya. Nitaanza kuomba na waliopo. Hebu njoo. Mtu wa Mbeya ni mzuri, ana moyo wa ukarimu, ni mtu anayemtii Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mbeya, hebu njoo. Njoo, Bwana atakufanya jambo. Njoo boda boda, chini haziibiwi hapo, pana usalama mkubwa. Msipate shida. Karibu ni watumishi wa Mungu. Mungu anakusudi mpaka mtumishi anazungumza hivi. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Njoo ni jamani, asiende hivi. Unajua shetani amezamilia mabaya kwenye maisha yako. Hata hapo anakuambia hebu nenda kimbia kimbia kimbia. Sasa unakimbia unaenda kupata faida gani? Sasa eti unakimbia eti unaenda eti wewe umeletewa keki, umeletewa asali, eti unakimbia. Unataka nini wewe? Eh? Yaani umeletewa utamu. Umeletewa utamu, asali. Eti unasema nakimbia, eti nakimbia maombi. Hivi kweli? Wakati Mungu amekuamini kwamba inawezekana kukutoa hapo ulipo. Hebu njooni watumishi wa Mungu wote, nimesema wote. Na ninyi ni watii sana. Nawapenda watu wa Mbeya bure kabisa. Baba zangu karibuni, karibuni, karibu yetu baba yetu aliyevaa koti jekundu. Karibu kijana mtumishi wa Mungu. Yaani tunaombea na mpaka usafiri huo, shetani usikute amepanga kitu kibaya. Nikwambie kitu. Kuna vitu shetani anavicheza katika ulimwengu wa roho. Nilikutana na mtumishi mmoja ambaye ameishi kuzimu miaka mingi, akasema kuna roho anaitumaga kwa bodaboda. Wanakuja. Unashangaa bodaboda. Ukimuuliza, ukimsimamisha unakimbilia wapi? Haelewi anakokimbilia. Sio yeye, kuna roho imeshatumwa. Sasa unapoambiwa njoo, Mungu anakutaka, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Unajua Mungu ni wa upendo eti. Mungu ni wa upendo. Njoo baba, baba karibu. Karibu baba. Karibu kijana. Karibu ni watumishi wa Mungu. Mungu anawapenda sana. Karibuni, msikae huko watumishi wa Mungu. Watu wa Mbeya ni watii sana na mfahamu mimi. Watu wa Mbeya.